Umesikia eh? Kwanza kabisa ushafika eneo husika. Umeona hapo? Sio mbali na kwenu. Chochoro hii hawakabi wala nini. Sasa hivi saa 7:30 unatakiwa uwe makini tu. Mgonge kaka yako akufungulie ulale.
Sawa.
Wakikuuliza waambie umetoka madrasa, ulikuwa unafanya mazoezi ya dufu. Umenielewa vizuri?
Sawa.
Nenda bana. Lakini kingine nimekumbuka, naomba nchumu.
Bwana, mimi naogopa.
Nini nawe mimi mwalimu wako wa madrasa?
Hii sio sehemu nzuri.
Ni chumu. Sio sehemu nzuri mpaka tupo kichochoni chumu bwana. Asante. Nenda.
Naenda.
Umakini tu ndo unatakiwa. Mtoto huyu kanichanganya sana. Mpaka la.
Wewe. Unaweza ukaniambia sasa unatoka wapi?
Nilitoka nani madrasa pale. Kulikuwa kuna wanafunzi walikuwa wanataka kufuta.
Madrasa saizi usiku huu.
Niliunganisha na tarawe. Ila namshukuru Mungu wale
Hivi wewe huo umalaya wako utaacha lini? Ha? Kwa nini unapenda kunidhalilisha? Haya, unaniambia unatoka madrasa. Hapa kichochoroni madrasa. Ulikuwa unafanya nini hapa?
mimi haki ya Mungu nakwambia mke wangu. Mimi sio malaya. Unanisingizia tu mimi hapa nilikuwa narudi nyumbani na ndio umeniita wewe.
Kwa taarifa yako nimeona kila kitu.
Unasema kweli?
Kama unampenda binti wa watu, muoe. Mimi niko radhi kuwa mke mwenzangu yule. Kuna shida gani? Ha? Alafu chengine, jaribu kuogopa huu mwezi tuliokuwa nao sasa hivi. Ha? Tuondoke nyumbani kwanza, sio ukabadilisha na tuondoke nyumbani.
Sasa unavyonikokota, una mimi sipendi unavyonikokota kama mtoto mdogo hivi.
Nakujua. Usije nikatangulia nikakuacha hapa ukamfuata tena. Tuondoke.
Niambie basi, uniambie kimahaba.
Tuondoke, utajua mbele.
Twende, niambie basi kiromantiki basi.
Tuondoke. Kilomantiki utaifuata nyumbani, twende utaikuta.
Sasa twende.
Tuondoke.
Nasema mbona niache huku nyuma sasa? Eh? Nini maana kwa mwanaume utangulie mbele au?
Mimi mwenyewe pia nimechoka dada.
Tushazurura saizi. Muda umeenda. Alisema naenda wapi?
Akitoka chuoni anaendaga tarawih.
Ndio tumetoka Talawi. Talawi gani unazungumzia? Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi cha msingi ninachokiona hapa dada ni kuelekea tu polisi.
Sawa. Lakini wewe unadhani kama shemeji yako, maana kasi umeona alivyotoka pale.
Basi sawa, mimi acha mimi nitangulie nyumbani.
Nakuja huko huko, nikaongea naye na kuja huko nawafuata.
Sasa huko itakuwa kaenda wapi? Salamu alaikum kaka.
Unapotoka ni wapi?
Lakini kaka,
Unapotoka ni wapi? Nakuuliza kwa mara ya tatu. Unapotoka ni wapi?
nilipitia kabisa tarawehe.
Tarawih? Mdogo wangu. Hivi unaona unayafanya yako sahihi? Au kuko wewe anakupendezesha, si ndio? Unapendezwa na wewe unayafanya?
Mtu mzima mwenzetu. Kazini hapo ulipotoka.
Hilo ndo swali ambalo nimetoka kumuuliza.
Ulikuwa wapi? Naongea naye.
Anadai kwamba anatoka tarawih.
Alikuwa Talawe au alikuwa Falawe anakula maisha, sisi tunahangaika.
Wewe ujue nitakupiga.
Unatujaribu. Wewe mkubwa. Umekuwa? Tukutafutie mume uolewe. Kama umepata mume mlete nyumbani. Wewe unahisi kuna mtu atakuzuia wewe? Kama ukijiona umekuwa, toka. Sio unatusumbua sisi tunahangaika kwa ajili yako wewe.
Na wewe naye umekaa naye muda wote. Kwani usimzibue? Yaani mimi nilitegemea ningeja hapa mkono huyu ana.
Wapi ulipokuwepo? Nitakuzibua unajua le.
Kumbe utamzibua. Yaani mimi nataka umzibue, sio uta.
Dada, sio nikuoneshe.
Nenda kaonyeshwe. Kaonyeshwe.
Kumbe bibi uko poa. Haya. Wewe. Muda si mwingi tumeachana hapa. Kitu kimekuleta nini hapa?
Mimi nimekumisi.
Wewe. Hawe wadudu wako wako vizuri. Yaani muda si mwingi unataka tena. Ah, wewe uko vizuri. Ah, wewe utoki, wewe utoki Kinondoni, wewe unatokea Buza. Mwali. Ah, mwali uko vizuri. Haya. Sasa mbona ghafla ghafla hivyo? Si nikwambia kesho tutaonana.
Wangu.
Abe?
Vipi?
Safi. Nikamwambia mtoto huyu, bwana, madrasa panatakiwa uwe na adabu na hekima. Kingine unachotakiwa kabisa ujue dufu linapopigwa na kunema. Sasa huyu mnemo haujui.
Madrasa saizi.
Hawa hawa ya habiba.